Yes, hatimaye wale ambao walikuwa hawaamini kwamba leo ni mchezo ambao unakwenda kuirejesha Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya dakika 90 dume, tumeshuhudia mechi bora kweli kweli, Young Africans dhidi ya Singida Black Stars. Young Africans wamecheza dakika 45 za kipindi cha pili kama vile ambavyo watu wanatamani kuiona ikicheza, na ndizo ambazo zimetoa hatma. Nilimwambia kwamba Young Africans ya dakika 45 za kipindi cha pili huwa ni hatari mno. Sasa mechi 8 mfululizo pasipo kuruhusu bao, pasipo kufungwa, wapo kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kileleni, wamerejea. Swali linabaki, nani wa kuwashusha Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara? Na huu ndio msimamo leo tarehe 30 ya mwezi wa 10 2024 NBC Premier League, baada ya ushindi wa bao 1-0 Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, bao pekee la Profesa Aboli Pacome Zouzoua. Nafasi ya 16 yupo Ken Gold, michezo 10 na alama 5. Nafasi ya 15 Pamba Jiji ana michezo 10 na alama 5. Kagera Sugar nafasi ya 14 akiwa na michezo 9 na alama 5. Nafasi ya 13 Tanzania Prison akiwa na alama 7 katika michezo 9. Nafasi ya 12 Namungo Football Club alama 9 katika michezo 9. Nafasi ya 11 JKT Tanzania alama 10 katika michezo 9. Nafasi ya 11 Tabora United alama 9 katika alama 11 michezo 9. Nafasi ya 9 KMC alama 11 katika michezo 9. Coastal Union alama 11 katika michezo 10, nafasi ya 8. Nafasi ya 7 Dodoma Jiji akishika na alama 13 katika michezo 10. Mashujaa nafasi ya 6 akiwa na michezo 8 akiwa amevuna alama 13. Nafasi ya 5 Fountain Gate michezo 10 alama 17. Nafasi ya 4 Azam FC michezo 9 alama 18. Nafasi ya 3 Simba Sports Club michezo 8 alama 19. Nafasi ya pili Singida Black Stars michezo 9 alama 22. Nafasi ya kwanza Young Africans michezo 8 alama 24 akiwa na ushindi 100%. Wale ambao wanasema Young Africans haishindi waje watuambie, haichezi vizuri waje watuambie nani anaweza kucheza kama Young Africans ilivyocheza dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini lawama nyingi bado zitamwangukia Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Ni nini atafanya hasa aweze kuirejesha Young Africans? Miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kutumainia kweli kwenye kikosi cha Young Africans ni Prince Dube. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuibeba Young Africans pale ambapo inapitia wakati mgumu, na hii ndio quality players, na huu ndio mchezo ambao unakwenda kutoa ishara kwamba Young Africans katika michezo ya hapo mbele atakwenda kupata nini, atakwenda kuvuna nini atakapokutana wachezaji ambao wako very tough, wachezaji ambao wameiva kweli kweli, wataweza kufanikiwa kufanya kile ambacho watu wanatamani kuona kutoka kwake. Dube amemaliza dakika 45 za kwanza akiwa hana shot on target. Namna gani Miguel Gamondi amekuwa akimwamini, lakini wakati huo huo utashangaa na kumwamini kocha Miguel Gamondi. Alifanya nini kwa kumwanzisha Dennis Nkane na kumweka bench ni Nix nani Yao Kouassi Attohoula? Tumezoea wengi kumuona Yao Kouassi Attohoula, Nixon na Kibwana Shomari wakicheza ile nafasi, lakini Gamondi akamwanzisha Dennis Nkane na bado amemuonesha kitu bora kweli kweli katika mchezo wa leo. Hii ni ishara kwamba Young Africans wana kikosi kipana, lakini bado changamoto ya kwenye kutengeneza nafasi wanapokutana na timu kubwa imekuwa ni ngumu kweli kweli. Achana na performance ambayo wameonyesha siku ya leo, achana na matokeo ya mchezo, lakini ukweli utabaki pale pale. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu bora kweli kweli, na Singida huenda ikawa ni timu yenye kikosi bora hata kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunasema hivyo kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao, aina ya namna ambavyo ya soka wanalolicheza, na wanacheza wakiwa na mwalimu ambaye ni mzoefu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wanacheza wakiwa na mwalimu ambaye anaifahamu vyema ligi kuu ya NBC, anaifahamu vyema Young Africans, wanacheza wakifundishwa na mwalimu ambaye anawafahamu vyema wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Young Africans kupata matokeo kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars haikuwa swala, lakini swala ni namna gani wanakwenda kupata matokeo. Kabla ya mchezo Watu wengi walikuwa wanaamini huenda ukawa ni mchezo mrahisi kwa sababu wao wanaamini kwamba Singida Black Stars wana vinasaba na Young Africans, lakini tumeshuhudia miongoni mwa mchezo bora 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 kwelikweli, mchezo ambao umeonesha Singida Black Stars hawaongozi kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa bahati mbaya hawakuweza kucheza michezo 8 wakitoa sare moja pekee kwa bahati mbaya na kushinda michezo 7 yote. Na Young Africans wameonesha quality na klasi yao ya kwamba pamoja na ubora walionao Singida Black Stars wanapaswa kuiheshimu pia Young Africans ambayo imekuwa bora kweli kweli. Dakika 45 za kwanza superb zimetoka kadi zaidi ya 7 kwenye dakika 45 za kwanza, 4 kwa Singida Black Stars, 3 kwa Young Africans, zilitoa ishara kwamba mchezo ni mgumu, lakini namna ambavyo benchi la ufundi lilikuwa likireact kwa wachezaji wao, lakini pia kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, miongoni mwa mchezo bora bora kweli kweli. Itosha kusema Singida Black Stars wanaweza wakamshusha mkubwa mmoja kule juu, aidha Azam, Simba, Yanga, mmoja anaweza akakaa nyuma ya Black Stars kwa msimu huu. Ile dhamira yao ya kutaka ubingwa hakika wamezamiria kweli kweli, na huenda wakaupata msimu huu kutokana na performance bora ambayo wameionyesha, performance nzuri ya michezo 9 ambayo wamecheza hadi hivi sasa.